Unakuta unatumia gesi yako tu huko mwenyewe ndio umetenga wali wako, umefika katikati gesi imekata, yaani kule kuisha kwa usiku umeamka imekata.
Mm. Imekata. Mm. Au usiku manane.
Je, kuna teknolojia yote ambayo mnaitumia sasa inaweza kuwa inaonyesha kiasi cha gesi kilichobaki?
Kwa sasa hivi hapana, hakuna, isipokuwa tunaweza nikakwambia kitu kimoja.
Mm.
Mtungi unapotumia
Mm.
ile, unapowasha, mfano mtungi ule mdogo, spidi ya gesi, gesi ikiwepo inakuwepo kubwa, sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Ule mtungi ukiwa unarudi chini, yani kwa maana kwamba gesi inaisha, maanake hata spidi ya ile gesi inavyotoka inakuambia kabisa bwana, huu mtungi unapungua nguvu, sawa.
Mm. Unapungua. Ah, huyu ndio namna ya kufahamu.
Unatakiwa ufahamu. Lakini pia mtungi wako ukiunyanyua hivi, sasa hivi tumeununua, mtungi utakuwa mzito.
Mm.
Lakini mtungi ule mdogo ukinyanyua hivi, baada ya muda, baada ya kutumia, utauona mwepesi. Maana yake you have, yani unabidi uwe alert kwamba gesi inaweza kaniishia.
Mm. Mm.
Lakini of course kuna wajasiriamali wamekuja na idea mbalimbali za kuweka, wanaweka kama regulator fulani hivi kwamba inaonyesha, lakini ile pia haikupi exactly kwamba bwana hii gesi inaisha.
Mm.
Mm.
Ila tu itakupa ile awareness kwamba bwana gesi inakaribia kuisha, ipo katika level hii, umeelewa eh?
Mm.
Lakini sio kwamba gesi imeisha, haiwezi kukwambia hicho kitu.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa sasa hivi watu watumie njia hiyo, na kama kwa sababu hivi vifaa ambavyo vinatumika kwenye kupikia, kwa mfano ile bana kale kichwa kile tunachoeshia moto, yani ile jiko lenyewe inamaanisha kwamba kukiweka na kitu kingine kwa jinsi ya miundo, yani jinsi ule mtungi ulivyo, na kuweka tena hicho kinani cha kupima ile gesi, kwa sababu pale kuna moto utawaka.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo ukikiweka kile kigauge, it's obvious then baada ya muda kile kitakuwa hakiwezi kufanya kazi, kwa sababu kitakuwa nje na sehemu ambayo moto unapita, at the same time vyakula vinakuta vinamwagikia pale.
Okay. Mm. Kitayeyuka. Itakuwa fanya kazi. Okay.
Kwa hiyo jinsi ya sehemu ambayo kidogo tumefanikiwa au kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa ni kwenye miundombinu ya, kwa mfano mashuleni tunatengeneza bulk installations.
Mm. Okay.
Mm.
Tunawawekea installation kubwa zile wa matumizi makubwa.
Mm.
Kwa hiyo zile zinawekwa na gauge, kwa sababu tayari unaweka ile mashine kwenye mtungi mkubwa ambao unaweka kilo 200, kilo 500, kilo 1000, na hata sisi tukiwa tunamshushia pale tunashusha kwa gauge.
Okay.
Kwa hiyo tunashusha, tunajua kwamba tumeshusha kiasi gani cha gesi, na yule akitumia anajua kwamba ametumia kiasi gani cha gesi.
Kiasi gani cha gesi? Kiasi gani?
Lakini tumeweka hiyo teknolojia kwenye mtungi kwa sababu mtungi ule mkubwa, kwa sababu jiko aliko pale, anapikia kwa pipe ambaye kitchen ipo sehemu nyingine kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kule hakuna connection kati ya jiko au ule moto na kile kifaa ambacho kinapima gesi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hilo tumeweza kufanikiwa.